Kingine mimi nimelipwa pale. Nilipwa dola 150,000. Dola 150 ni zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yaani wewe ushanilipa mimi. Mimi nasubiri utakapokuwa uko tayari. Na kuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Account eti nije sijui ni force, nilazimishe sijui kupanda hii. I don't do that. Oh, ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwa ndo nimeila. Kwanza sina muda wa kulazimisha au sikumzuia mtu au kutaka kung'ang'ania kupanda kwenye stage au kumkataza mtu. Yaani mimi ninapofika sehemu najua kabisa ndo maisha yangu yamekuwa hivyo. Napofika watu wataanza kufanya show, watafanya show, afu mimi nakuja namaliza show, anafunga show na headline, ndo maana kuwa headline. Sasa naanzaje eti kuchukia au kutokutaka msanii mwingine asiimbe kabla yangu au nikatae mtu asiimbe kabla yangu? I'll be stupid to do that. Kwa sababu yani how does it even make sense kwenye kichwa chako? As a headliner, tafsiri yake ni kwamba kuna wasanii wanaimba alafu unakuja unafunga kama headliner. So mtu anaamua kwenda kutengeneza story, kupata public, huruma ya public, kukutengenezea ubaya, kuzungumziwa, kupata kiki ambazo mimi naona ni nonsense kiniuliza mimi. Kwa sababu muziki unataka mtu ufanye kazi, sio kutafuta kiki kama hauna nyimbo. Na kingine sio mara ya kwanza. Wewe na we all know huyo mtu amekuwa akijaribu kufanya vitu tofauti tofauti kwenye online, kwenye provoke labda ili nijibu nimpe attention na nini. Mimi si focus nafanya mambo yangu tu. So nadhani that day mimi ameona labda ni golden chance ndio aitumie. Kwa sababu hata clip ambazo unasema mimi nimemzuia, mimi sikuwa kwenye stage, alikuwa anaenda kupanda kwenye show za watu wengine ndio anamzuia. Show za watu wengine. Sasa atafuta clip ambayo akitokea meneja yangu kidogo tu aonekana alizuiwa. Sasa meneja yangu ataweza akasema hapa akaenda kwa sababu kuna Zuchu, hapo kuna nani. But kila kitu nasema Diamond, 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 Diamond. Like, mimi sikupanda hata kwenye show. Na wakati mtu anaenda kupanda kwenye stage au ana force kupanda, alikuwa na force kupanda katika show za watu wengine, sio show yangu mimi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye stage. How would you say si nimemzuia, nimesusa show, nimeondoka. Yaani mimi kwanza kwenye maisha yangu natakiwa ujue kwamba yani hakuna msanii naogopa. Unaona hichi kichwa hivyo, but nitawapa kitu kimoja msichokijua. Wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya. Sana. Na nashukuru wa Kenya for that. Kuna baadhi ya wasanii Kenya wamekuwa hilo jambo linawaumiza, wanachukia sana. Wamekuwa wakijaribu kufanya vitu vingi sana vya pengine kuua muziki wetu sisi tusipendwe. Ndio maana paka unaona sijui campaign za play 75% Kenyan music, sio Tanzania, kwa unapotokea na zesh, yani kwa vitu vya mali tu kwa nini sisi tunapendwa na Wakenya sasa tuchukiwe na Wakenya? But hakuna baya tulifanya tuchukiwe. Muziki uko hivi, hawezi kumzuia DJ, mtu wa redio, sijui clubs wasipige nyimbo za mtu fulani, kwa sababu hiyo wao wale wanafanya biashara. Kwa hiyo wanaenda kutokana na public demand, watu wanataka nini ndio wao wanaviplay. Utawalaumu bure mashabiki kusema kwamba oh, msisikize nyimbo za Watanzania, msisikize nyimbo za Watanzania. Ni ngumu kumzuia mtu kama kitu anakipenda asikifanye. Njia pekee inaweza kukusaidia ni kuhakikisha unaboresha kazi yako, unaweka bidii na Mungu atakubariki, utasikilizwa. Mbona kuna mtu kama kina Khaligraph Jones, kuna Sauti Sol, wanapendwa, wanavuma ndani na nje ya nchi, na wasanii wengine wengi washafa, kina Wahu, kina Nameless, wakina sijui kina Nonini, kina watu wengi